Tumeweza kuwasikiliza walimu, tumejituma uwanjani na wachezaji wenzangu, tumewasikiliza walimu wetu wanavyotufundisha uwanjani, tumeweza kujitendea, tumeweza kwenda kufanya vizuri uwanjani kwenye mashindano ya Afrika.
Nini kilikuwa kitu kigumu kwa upande wako?
Kigumu, hamna kitu kilichokuwa kigumu, ila tulitulia wote tukacheza, tukaweza kushinda timu kila tunaokutana nayo.
Ulitarajia pengine kuwa mfungaji bora pia kwenye mashindano haya kwa sababu ulifanya hivyo kwenye CECAFA?
Ndio, kwa sababu kuna mtu nilikuwa na tunashindana magoli, alinizidi na mimi nikaweza kuongeza magoli mengine, hatimaye nikamshinda, nikachukua mfungaji bora na mchezaji bora.
Mchezo upi ulikuwa mgumu zaidi kwako kwenye michezo yote minne ambayo umecheza?
Timu ilikuwa ngumu, nimesahau jina.
Wale wa South.
Sio South. Nimesahau.
Unasahau wale wa Kongo wako kama watu wazima kidogo hivi.
Sio hao walivaa jezi ya blue.
Au wa Morocco. Wale jezi za blue.
Sio
Wao ndio walikuwa wagumu sana. Rafu zilikuwa nyingi ama ugumu wake ulikuwa sehemu gani?
Walikuwa na utulivu wa kucheza na timu yao. Hatimaye tukafunga tu magoli mawili.
Unakwenda kwenye World Cup sasa kama mchezaji, kwenye kile ambacho umekifanya na ujumbe upi ambao unapeleka kwa wachezaji wenzio?
Mimi kama mchezaji mwenzao nawapa tu moyo waweze kupambana, kujituma, waongeze juhudi wanapofundishwa na walimu, waweze kusikiliza ili wafikie nilipofikia mimi. Na mimi sio tu hapa nilipofikia niweze kuridhika, bado na chachu ya kuongeza mpaka niweze kufika mbeleni.
Jina lako liliona kwenye wachezaji walioitwa timu ya taifa?
Ndio nimeliona.
Unajisikiaje?
Nimejisikia vizuri.
Kwa mapambano yanaendelea. Au sio?
Ndio.
Bwana, tuko na Veronica Kiondo. Huyu ndio kocha wa kikosi hiki cha Fountain. Veronica, tabasamu kubwa sana.
Yes. Yeah, na furaha sana.
Watu wanasema mmeroga sana.
Sisi tunamtegemea Mungu.
Hebu tuambie mashindano yalikuwaje Vero?
Mashindano yalikuwa mazuri sana kwa sababu ilikuwa ni sehemu nzuri ya vijana wetu kuweza kujipima. Yaani ni platform nzuri kwao kwa sababu tumekuwa kwa kipindi kirefu tukiendelea kuwalea na kuwakuza katika huo huo umri mdogo kwa miaka kadhaa nyuma. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni sehemu nzuri ya platform kuweza kujipima kwa vijana hao. Kwa hiyo tunashukuru, tulianza kwenye ngazi ya taifa, lakini tukaja kwenye ngazi ya Afrika Mashariki na Kati tukatoa ubingwa, lakini pia tukaenda kuiwakilisha Afrika Mashariki na Kati kwenye mashindano ya Afrika. Bahati nzuri pia na kule, sio tu kwamba ni bahati nzuri, lakini pia kwa sababu ya kile kitu ambacho tumekiwekeza kwa hawa mabinti. Kwa hiyo kimeleta matunda mazuri na hatimaye tukapata ubingwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu tumekutana na timu ambazo zilikuwa ni kipimo kizuri kwetu kwa level ya mabinti zetu. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo tumeweza kujipima, tunamshukuru Mungu.
CECAFA ilikuwa ngumu tofauti na ambavyo ilikuwa ile AFCON, ama kuna ufanano fulani hivi wa competition?
Mi naona kama zote zilikuwa zina ushindani mkubwa. Na ukizingatia kwenye mashindano haya ya CAF yanajumuisha champions, yani wale washindi wote wa kila zoni. Kwa hiyo kumbuka hapo unakutana na machampion. Kwa hiyo ilikuwa sio kwamba ni kazi rahisi, ilikuwa sio kazi ndogo, ilikuwa ni kazi kubwa, ilikuwa ni mashindano makubwa, kwa sababu sisi tulisema kwamba hatuendi kushiriki ila tunaenda kushindana. Kwa hiyo sisi tulijipanga kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba tunaenda kukutana machampion kutoka kwenye zone mbalimbali. Kwa hiyo haikuwa rahisi ukilinganisha na mashindano ambayo tumeyafanya East and Central Africa. Kwa hiyo kwetu ndio maana nasema ilikuwa ni kipimo kizuri kwa sababu tumekutana na watu ambao ilikuwa ni level ile ambao tumeweza kuwakuza hao vijana. Kwa hiyo tunashukuru.
Tumalize. Deni la Afrika mmetulipa. World Cup sasa tunawadai nini kule?
Ndio maana yani sasa hivi hapa tumerudi kwa ajili ya kuja kujipanga kwa sababu tayari tuna platform. Kwa hiyo vijana tulionao tunaenda kuwaendeleza zaidi na kuangalia wapi walifanya makosa, tuna clear na tunajipanga na tunajiandaa na tumewekeza katika hilo eneo. Kwa hiyo vijana wetu wanaelewa hilo kwamba wamekuja sio kubweteka, ila wamekuja tunaanza kazi upya. Yani ni sehemu ambayo tunaanza kazi upya. Kwa hiyo Watanzania wajiandae kuendelea kupata burudani kutoka kwetu kama vijana wa under 15 wanawake, lakini pia katika ngazi nyingine ambao watapandishwa ikiwa ni under 17, under 20, zote tunategemea kwamba wakatoe burudani na wakawakilishe nchi yao vyema.
Basi nyinyi mna kitu, mtafika mbali.
Yeah, tunashukuru tuna kitu ndio.